Kukamilisha tu hadithi hiyo, nakumbusha kwamba vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilisha na akasema washababaka qabla haram, tunapowalenga vijana pia.
Kabla, subhanallah, subhanallah, na ujana wako kabla ya uzee wako.
Sijui unazungumzaje Sheikh? Naam. Naam. Ndio.
Na hii ina maana kwamba Sheikh, ujana ni neema kubwa. Ukienda katika suratu Al-Kahf utaona Allah anasema innahum kanu fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao nasi tukawazidisha uongofu,
Ina maana walipomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala akawazawadia nini?
akawazidi uongofu.
Uongofu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Subhanallah, hivi ndivyo ilivyo. Ukiangalia Ibrahim alayhi salam wakati anapambana na yale masanamu ambayo yametengenezwa na babake na watu wake, walisema nini? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, sema tumepata kumsikia kijana anawataja vibaya, anawazungumzia vibaya masanamu yetu, anaitwa Ibrahim.
Naam, naam, naam. Ndio. Naam. Ndio.
Na ukirudi katika hadithi nyingine.